Akakimbia kwa miguu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu ajaribu tu kusema deal na maadui zako.
Dili na maadui
Bwana Yesu asifiwe. Ati Mwenyezi Mungu atadeal nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu akamwambia kwamba amuka, nimemweka Sisera katika mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Sisera wa leo ni wale maadui yako. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaokupiga vita. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia kwamba amuka. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaleta maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuona kibali changu machoni pao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisera alikuwa mtu mtukutu. Bwana Yesu asifiwe. Kila saa alikuwa anapinga Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kupitia kwa ufalme Mungu akashusha Baraki na Dibora. Bwana Yesu asifiwe. Ili kuangamiza ufalme wa Sisera. Bwana Yesu haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uende unaweza kuwa unahangaika katika maisha. Uende uko na maadui katika maisha. Siku ya leo, jioni ya leo, Mwenyezi Mungu ameshusha nguvu zake katika roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Zile za kudili na maadui wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu haleluya. Watateseka mpaka wajiulize ni wapi unaendanga.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakuja uulize tu Mama Bishop unaendanga wapi? Ni mganga gani mwenye unaendanga? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ile mateso anayapitia. Bwana Yesu asifiwe. Awarose semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtegemea na ukimtumainia, vita vyako atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yako ni kumlilia. Bwana Yesu asifiwe. Na kumuita naye ataitika. Bwana Yesu asifiwe. Anakuhitaji jioni ya leo.
Amen.
Tembea na Mungu jinsi inavyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuwa na imani fugufugu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia kwa ulimi wako umepewa nguvu na mamlaka za kufukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kama una vishida, Bwana Yesu asifiwe. Ambia Mwenyezi Mungu, leo nimechoka na shida. Bwana Yesu asifiwe. Wache niondokee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa chini, Bwana Yesu asifiwe, atakuweka juu.
Amen.
Mungu wa Dibora na Baraki aliwapigania hadi wakashinda vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So unapohitaji kusucceed katika maisha yako, mwite Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe, naye ataitikia. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ana uwezo, ana nguvu za kupigana na maadui wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa anateta na wale wanateta na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anapiga wale wanapigana na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anapigana na maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Wanaokuwinda wote watakulilia. Wacha kuwa muoga katika maisha, wacha kuwa muoga. Kuwa strong. Bwana Yesu asifiwe. Hakika unamhitaji jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuhubiri ile injili ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Atukujeni kwa Mungu. Ni lazima ukuje kwa Mungu na by force. Lazima uokoke by force. Bwana Yesu asifiwe. Tuache mizaa na michezo. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka Mungu akutetee, Mungu akupiganie, wacha jokes. Bwana Yesu asifiwe. Kuja kanisani ukimaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuomba ukimaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe ukijaribu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kila kitu kinahitaji kwa nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa uweze kubarikiwa.
Amen.
Wacha njia zako nako.
Kona kona.
Unatuficha hapo, ukutana na bishop njiani unakimbia ama unajificha. Alafu unatuambia nilikuwa nimeenda kazi. Na ulishinda wapi? Mtaani kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Shame on you. Bwana Yesu asifiwe. Ujaribu kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Hii mambo ya uongo itatupeleka mahali pabaya, itatuingiza kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Je, umesimamia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Je, umekuwa Sisera wa leo hii? Bwana Yesu asifiwe. Ama wewe ni Dibora na Baraki wa leo hii? Bwana Yesu asifiwe. Umejiuliza swali kama hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Kama Mwenyezi Mungu alimpigania Baraki na Dibora wakamshinda Sisera, leo hii pia atakupigania wewe ushinde vita vyako. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi ni bora usimame na yeye na ukuwe na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Awalose haleluya. Unahitaji kuwa na Mwenyezi Mungu siku ya leo.
Amen.
Niposa maisha yako inyoke, maisha yako ikuwe marahisi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kila saa unalia lia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bishop ataomba tu, lakini we mwenyewe pia jiombee. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka Mungu akutetee wewe mwenyewe pia fanya nini? Jiombee. Wacha kusema ati bishop akishaomba imenitosha. Bwana Yesu asifiwe. Ama.
Tukishaomba, ukishafika kwako una la unasema nitaenda kuombewa kesho. Je, hiyo ni imani kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Leo unahangaika kwa sababu umekosa nini? Maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kujijenga. Bwana Yesu asifiwe. At least uwe mtu mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii kiti haiwezi simama na miguu mitatu. Sitafanya nini? Itaanguka. Bwana Yesu asifiwe. So pia wewe jilinganishe kama kiti. Ninahitaji kusimama, nitafuata njia gani ndio nisimame katika msingi unaofaa? Bwana Yesu asifiwe. Je, nitaenda kwa waganga ndio nisimame, ama nitaenda kwa wanadamu ndio nisimame, ama nitamfuata Mwenyezi Mungu ndio nisimame? Jiulize hiyo swali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila saa tembea na Mungu wako katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mweke kama ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mweke kama baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake yeye ndio kila kitu katika maisha yako. Naongea na mtu, si ndio?
Yes.
Am I talking to someone? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kama unanisikiza, shout a big amen. Bwana semeni haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambie mwenzako utalala hapa. Ni lazima usikie. Mwambie ni lazima usikie. Mwambie na ni lazima ufuate. By force by fire ni lazima uokoke.
Amen.
Mwambie wache mchezo. Lazima aoko. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Sitaki ile siku ya mwisho bishop anakuja kuulizwa maswali.
Maswali.
Kwa nini uliacha mtu akaangamia? Na ulikuanga tu hapa. Wanahubiri, wanaomba, uko tu hapa. Kazi yako ni kujaza kiti. Bwana Yesu asifiwe. Je, imani yako iko wapi? Imani yako iko hapa ama iko kule nje? Iko hapa. Na kama iko hapa basi enda na venye Mungu anataka uende. Bwana Yesu asifiwe. Usiende na venye mwanadamu anataka uende. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kwenda jinsi moyo wako unataka. Bwana Yesu asifiwe. Bali usifuate mambo ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Unapofuata mambo ya mwili utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa unapokufa mwili unabaki mchangani. Roho inafanya nini?
Inaenda mbele.
Inaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwanadamu aina gani ama Mkristo aina gani? Wewe ni Mkristo uliokamilika ama uko na nuksi mbele yake? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nusu ama ni full? Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ni ule mtu wa kwenda kanisani ama mtu wa kwenda mbinguni? Unatusikizanga tu tukikuja. Wengine wako pande hii, wako pande hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni rafiki wa kanisa ama wewe ni rafiki wa Mungu? Umejiuliza maswali kama hiyo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jawabu ni gani kama umejiuliza? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa rafiki wa Mungu basi we uko na kitu chema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kuhifadhi maisha yako kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuhifadhi maisha yako katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Maanake vitu vyote vya ulimwengu vitapita. Bwana Yesu asifiwe. Atabaki tu neno la Mungu. Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana semeni haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeimbiwa wimbo katika shida tunauliza neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika majaribu, katika shida, katika mapito. Bwana Yesu asifiwe. Jukumu lako ni kuuliza neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana semeni haleluya. Na wimbo ikatuambia kwamba amenibeba mgongoni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu kila saa kila wakati amekubeba mgongoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mkono wake uzidi kukuhimiza juu ya maisha yako. Sijui kama mtu ananisikia leo hii.
Nakusikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana semeni haleluya.
Haleluya.
Inauma sana we Mkristo kupatikana katika dhambi. Unaambiwa kwamba watu wanasema na ameokoka kweli. Yaani kila saa kila wakati unakaa na watenda mabaya. Wewe unakuja tu Jumapili bora
Tufurahishe.
kutufurahisha. Lakini unapotoka hapa saa 10 wewe ndio unaenda unakaa na watu wa dunia. Unakaa na walevi ati mnapiga story. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku hizo wameleta kitu kingine wanasema palipo na wazee hapaharibiki nini? Unakuta pia sisi vijana tunafanya nini? Tunaenda hapo juu ni wazee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vikao vingine vitakupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si kila saa palipo na wazee hapo nini?
Hapaharibiki.
Bwana Yesu asifiwe. Jichunguze na ujiangalie. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi unaenda? Je, uko katika kikao kinachostahili?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badala ya kukaa na wazee, kuja tukae kanisa na tuhimizane neno na tusemezane.
Kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Na unapofanya hivyo hapo unatoka na kitu kizuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unanisikiza?
Mm.
Angalia vikundi vyenye unakaa navyo ama vile unavyotembea navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaa na ule mtu mwenye atakusaidia katika maisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia neno, lakini si maneno.
Neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno yatakupotosha, lakini neno litakusimamisha na litakujenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unajua jana kuna security aliniambia nimkopeshe pesa.
Pesa.
Mimi nikamwambia kwa sasa sina pesa, lakini Mungu anaenda kufanya nini? Kuleta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimwambia tu hii na nikamwambia venye nimekuambia hivyo juu unaenda kufanya nini? Juu alikuwa anataka school fees ya mtoto na vitabu.
Kupata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo tukiwa na yeye, kuna ndege fulani ilishuka. So akaenda kwa pilot. Kamwambia niko chini.
Uko chini.
Huyo pilot akampea $50. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo msichana akageuka akaniambia, na jana uliniambia ukweli.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na akaamini ya kwamba Mungu anatenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. So kila saa, kila wakati usiwe mtu wa kukufisha mtu moyo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Mtu akiwa chini ama akiwa na tatizo, Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kumwambia, kumjenga lile neno lenye linamleta katika msingi. Bwana Yesu asifiwe. Usimwache angamie ama alie. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Usimwache aseme ati hata ningejua singefanya nini, singemwambia ama singeenda kwake.
Mm.
Jaribu kuongea na yeye, unamleta polepole pole pole.
Pole pole.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ajione akiwa sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiwa na mawazo na mtu katika mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Walio semeni haleluya. Manake Mwenyezi Mungu alikuumba kuwa mwinjilisti wake katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe kama mwinjilisti kila saa unafaa kujenga mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiache mtu apotee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leta mtu karibu na Mungu.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamama mkikaa vikao, Bwana Yesu asifiwe. Tuache zile mambo za kusengenyana. Bwana Yesu asifiwe. Hatunaongelea mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu ameanza hiyo story, jaribu kubadilisha topic. Na namtoa pole pole. Pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Unajaribu kumwambia hii na hii hapana. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kumake zile discussions zenye zinastahili. Bwana Yesu asifiwe. Make zile discussions zenye Mwenyezi Mungu anapenda. At least siku iishe kama umejenga Mungu.
Mtu.
Kama umejenga mtu, si ati umemharibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waroho semeni haleluya.
Hallelujah.
Si kila mtu ameokoka.
Yeah.
Basi kama umeokoka, si ujenge mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka kwa wokovu gani? Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Umejiuliza swali. Na mimi nitakuuliza swali. Mama, mwizi anakimbia leo hii anataka kuchoma. Si ndio? Umekuja mahali hapo umeambia watu wasimchome. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwizi atakuwa ameokoka ama atakuwa hajaokoka? Yeah? Kwa njia gani?
Amen.
Si hekaluni, umepatana naye wapi? Kwa njia. Ukaambia watu wasifanye nini?
Usimu.
Wasimchome, na ukweli wakasikiza neno la huyo mwizi atakuwa ameokoka ama atakuwa hajaokoka?
La.
Sasa ameokolewa kwa kuchoma, tena atarudi kuiba. Muda mwingine atakuwa anafikiria nimetoka kwa kifo.
Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujaribu tafakari, umeokoka katika njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kuokoka ingine hapa ya dunia.
Nitampatia mawaidha, nimwambie kuanzia leo uachane na hii, twende kwa Mungu.
Atakuwa ameokoka kidunia kwa sababu ameokoka, lakini hajaokoka katika wokovu wa Mungu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hajaokoka katika wokovu wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
So leo jaribu kujiuliza, ni kweli nimeokoka ama wanga najiiba? Eh? Wangu unajiiba ama umeokoka? Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi katika ulimwengu wanga tunajiiba.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajiiba kwa njia gani? Wacha tu niende kanisa nijaze kiti. Bwana Yesu asifiwe. Itafika masani tu watahubiri, wataimba, nikishachoka nafanya nini? Ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kila kitu jawabu ni Mwenyezi Mungu anaona. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ni wa kukulipia. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
Amen.
Unapofanya hivyo, iko siku pia utapata kichapo na kilipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefikia wapi katika wokovu wako? Level yako imefika wapi? Je, umefika level ya kutoa mtu matopeni? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kumweka mahali panapostahili, au umefika ile level ya kuangusha watu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umejiuliza maswali kama hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa siku moja tukaambiwa kwamba katika maisha angalia mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Tazamia mwanzo wako na mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe. Uende unaweza kuwa na mwanzo mzuri umalize vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ama ukuwe na mwanzo mbovu umalize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yanaelekea wapi? Je, yako kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu chote ulimwenguni ni mali ya Mwenyezi Mungu. Mali ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Usijiulize maswali. Bwana Yesu asifiwe. Ati mbona jirani anakula nyama na mimi nakula sukuma? Bwana Yesu asifiwe. Mbona watoto wa jirani wafukuzwe shule na wangu wanafukuzwa? Bwana Yesu asifiwe. Uliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye atakujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, ni wewe unaangamia ama ni mimi naangamia? Bwana Yesu asifiwe. Ishi maisha yako yanavyofaa na yanavyohitajika. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kuishi maisha ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi maisha ya wengine utaanguka katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vita na mzozo inajaa kwa nyumba sababu ya kutamani vitu vya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ati ukiona jirani amenunua ufa, unapeleka bwana wako mbio, pia mimi ninunulie kama ile. Hapana, Mungu hapendi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nitaona mlati amevaa suti, naenda naambia bibi yangu pia wewe ndio ununulie suti. Na yeye hana hiyo pesa. Sitakuwa vita kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishi maisha yako wewe peke yako venye Mungu anahitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muombe naye atafanya nini? Atakupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu aliyemwahidi Abrahamu, Bwana Yesu asifiwe, nitakufanya kuwa baba wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye atakufanya leo usihangaike katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Atakupa vyote unavyohitaji. Bwana Yesu asifiwe. Uache kuwa na wasiwasi na uoga. Bwana Yesu asifiwe. Cha msingi ni kumuomba. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Nisiende kwa mengi sana, nikidhani nitawachia hapo. Acha nikaribishe pastor wangu pia endelea. Pastor, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maneno yanarudia rudia katika Ufunuo wa Yohana, na maneno haya yanayorudia rudia huwa yanasema kwamba na aliye na masikio asikie haya maneno anayesema Roho wa Bwana kwa makanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani ukisoma hicho kitabu cha Ufunuo wa Yohana utapatana na habari hiyo, utapatana na maneno hayo, na hayo maneno yanakutia moyo wewe na siku ya leo ambao uko mahali hapa, kwamba ukafungue macho yako, ukafungue masikio yako na ukafungue roho yako, akapate kusikia yale ambayo Mwenyezi Mungu ananena juu ya maisha yako na siku ya leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Mwenyezi Mungu anakusudia daima na kila wakati ukuwe mshindi na mwenye kufanikiwa katika maisha yako.
Amen.
Huyu Mungu ambaye ametuahidi kwamba ako na mpango bora na maisha yetu, anataka kila wakati akuone wewe ukiwa kichwa na wala sio mkia.
Amen.
Anataka aone wewe ukiinuliwa, ukiwa unafurahia maisha ambayo unaishi, kwa sababu wewe ni mwana katika ufalme wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku ya leo tumeambiwa habari ya Sisera kule.
Tumeambiwa jinsi ambavyo alipanga hila, jinsi ambavyo alipanga mambo mabaya kinyume na wateule na watumishi wa Mwenyezi Mungu, kinyume na wale ambao walikuwa wanatafuta uso wa Mungu, kinyume na wale ambao wako hekaluni mwa Mwenyezi Mungu kama wewe na mimi tulivyo katika hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui huyu Sisera ni nani ambayo tumemwacha kule, sijui anapanga yapi, sijui ameinua yapi, lakini ninajua kwamba kuna maadui, kuna waovu, kuna wachawi, kuna waganga ambao wameinuka kinyume nawe na wanawinda maisha yako, wanawinda mafanikio yako na wanawinda kukuangamiza wewe. Na wanapowinda wewe, wanapowinda maisha yako, na wewe mwenyewe gundua siri, mkimbilie Mwenyezi Mungu, jifiche kwake Mwenyezi Mungu, jisalimishe kwake Mwenyezi Mungu na umwombe kama jinsi ambavyo mwandishi wa Zaburi 35 anaandika akiwa anamlilia Mwenyezi Mungu, akiwa anamwalika Mwenyezi Mungu, akiwa anahitaji Mungu mwenyewe akapate kumpigania katika vita vilivyo mbele yake.
Amen.
Anasimama akisema kwamba teta na wote wanaoteta nami, pigana na wote wanaopigana nami, fanyika msaada katika maisha yangu, maana mambo ni mazito yameinuka, maadui wameinuka na uovu umeinuka mbele yangu, peke yangu sitaweza, bali wewe ndiye msaada wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapomwalika Mwenyezi Mungu katika maisha yako, wale maadui na hila zao kama Sisera walivyoinuka na wakawatendea Debora na Baraki yaliyo maovu, yaliyo machafu, yale ambayo hayakubariki mioyo zao, Mungu mwenyewe kwa wakati wake anasimama, anakupigania na anakutengenezea njia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui ni adui gani ambao unamuona na macho yako. Sijui ni vifungo vya aina gani vinavyokuandama na ukiviangalia wewe unashindwa na jawabu lake litatoka wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka unauliza, kuna swali lenye mwandishi wa Zaburi ya 35, nadhani ni mlango wa 17, mstari wa 17. Anamuuliza Mwenyezi Mungu, utanyamaza mpaka lini? Utaona nikipitia haya mpaka lini? Nitasumbuka jinsi hii mpaka lini? Hebu nisomee mstari tafadhali mchungaji. Zaburi 35, soma mstari wa 17 nadhani, ambayo inamwambia Mungu, je, wewe utatazama, utaniona nikipitia katika hali hii? Utaona maadui zangu wakiinuka, utaona maadui zangu wakiniangamiza, utaona wakina Sisera wakitega mitego yao, utawawacha waniangamize mpaka lini? Utaniwacha waniweke katika vilio mpaka lini? Hii mateso ambayo ninapitia, haya magonjwa ninayopitia ni kwa sababu ya kina Sisera ambao wameinuka na uovu wao. Je, nitakuwa katika hali hii kwa hadi lini? Soma.
Zaburi 35:17.
Hiyo mstari moja tu.
Kuomba msaada.
Hiyo mstari moja tu.
Nasema ya kwamba Mwenyezi Mungu, utatazama tu mpaka lini? Uniokoe kutoka mashambulio yao, uyaokoe maisha yangu na simba hao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili ni ombi ambalo Daudi anamlilia Mwenyezi Mungu akijua kwamba ameandamwa na watesi wake, ameandamwa na maadui na uovu umejaa mbele yake na wanawinda maisha yake, lakini anagundua kwamba suluhu lake liko katika mikono ya Mwenyezi Mungu na yeye ndiyo akumpigania, na ndiposa anamkumbusha, utayatazama haya yakitendeka mpaka lini? Huu uovu utatendeka mpaka lini? Nitadumu katika umaskini huu mpaka lini? Katika kiwango hiki nitakaa mpaka lini? Mpaka nimeitwa yule ambaye ni mkosa kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tatizo lako kila siku limekuwa ni kazi, kilio chako kimekuwa ni kazi, mpaka hata wengi wanashangaa, ama wengine wanashangaa, na huyu naye habadiliki. Mpaka hata na wewe mwenyewe unaanza kumwambia Mungu, Mungu, nitadumu katika hali hii mpaka lini? Haya magonjwa haya ninayoyaona yatanikula mpaka lini? Yatanihangaisha mpaka lini? Kila mara mimi niko hospitali, kila mara niko hospitali, kila mara ninachekelewa, kila mara ninahangaika. Nitahangaika mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kumbuka kwamba kwa wale ambao wanamtumainia Mwenyezi Mungu, kwa wale ambao wanamjua Mwenyezi Mungu, Ni kama mlima Zayuni ambao huwezi tingizika kamwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawimbi yatakuja, magonjwa yatakuja, tabu itakuja, na hata jirani yako atakutingiza tingiza akitafuta vita nawe, lakini unaposimama imara kwa Mwenyezi Mungu, naye anakuhata kukuimarisha na anakuinua na anakufanya kuwa imara kama mlima Zayuni. Hata jirani akiinuka na mambo yake, hata adui akiinuka na hila zake, hata magonjwa yakikuja namna gani, yatapita yenyewe kwa sababu Mungu yuko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia katika maisha yako, ni jambo gani lile ambalo linakusumbua? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja wetu amulike na angalie katika maisha yake, ni tatizo gani lile ambalo analiona na macho yake. Hili tatizo unaloliona kwa nguvu zako na maarifa yako hautaliweza, maana wengi walijaribu wakashindwa. Wakina Nebukadneza walijaribu kujiinua na maarifa yao na uwezo wao na mamlaka yao, walishindwa. Farao alijaribu akashindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Mafarisayo na Masadukayo nao pia wakapanga na wakajaribu, lakini bado walishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana pale msalabani yote yalikwisha. Na Yesu Kristo alipozikwa pale kaburini, walirudi wakaungana na wakasema kwamba na ushahidi kwamba amefufuka itakuwa mbaya zaidi kuliko yale ambayo tulikuwa tunatangaza eti ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo Mwokozi wetu, mkombozi wetu, na siku ya leo ako hai, ako na uwezo, ako na mamlaka, na anataka tunyenyekee kwake, tujisalimishe kwake, ili hivi vita vilivyo mbele yetu, matatizo yaliyo mbele yetu na shida zilizo mbele yetu akapate kutuondolea.
Amen.
Maana yeye ndiye mwenye uwezo, yeye ndiye mwenye mamlaka, na hakuna mwingine kama yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mwaliko napatia kila mmoja wetu na jioni ya leo.
Amen.
Angalia yale maisha ambayo umeishi, angalia yale matatizo ambayo yamekuzunguka, angalia ile hali ambayo uko ndani, na ujiulize suluhu lake liko wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tatizo lililo mbele yako lile ambalo unaliona na macho yako, na hata kuna mengine ambayo kwa macho yako ya kimwili hauyaoni, lakini matatizo yako yamesimama mbele yako. Shida ziko zimeinuka, zingine zimeinuliwa na wanadamu mbele yako, zingine ni vikwazo na vizuizi ambavyo umewekewa na wanadamu. Siku ya leo unapomwamini Mwenyezi Mungu na kumwita kwa kauli moja, kwa imani moja na kwa nia moja, huyu Mungu atakuonekania na atakutengenezea njia na utayashinda yote yale ambayo mwovu shetani anaweza kuwa anapanga kinyume na maisha yako.
Amen.
Maana huyu Mungu ni mwaminifu. Na kile ambacho anahitaji ni ile hatua ambayo utachukua.
Amen.
Na ninakuomba kwa neema na rehema za Mwenyezi Mungu uchukue hatua ya imani, na unapochukua hatua ya imani, yeye mwenyewe katika ukuu wake atakushindania na atakutetea katika maisha haya, na utaona ukombozi wake kama jinsi ambavyo Debora na Baraki waliona ushindi wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ninaamini kwamba hata nawe unatamani kusimama mahali hapa ukishuhudia kwamba Mungu wangu umenipigania, umenishindania, na saa hii ninaishi kwa sababu yako. Uko na tamaa ya kusimama mahali hapa na usimwambie Mwenyezi Mungu kwamba kweli nilikuwa mgonjwa, nilikuwa mdhaifu, na hata kama ni hospitali nimetembea, sio moja sio mbili, lakini magonjwa yakuniondokea. Lakini wakati ambapo niligeuka nikakutafuta, Baba, ulinionekania na leo hii nimepona. Maana yeye ni mponyaji.
Amen.
Maana yeye ako na uwezo wa kusupply hata na yale mahitaji ambayo tuko nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andiko lake linatuambia kwamba is able to supply more abundantly and above ya kile ambacho tunauliza.
Amen.
Nadhani ni Waefeso 3:20. Nadhani hiyo. So huyu Mungu ambaye ako na ule uwezo, huyu Mungu ambaye ametuahidi hilo kwa andiko lake, huyu Mungu ambaye ametupa hakikisho hilo, hata na siku ya leo kile ambacho tunamuomba ako na uwezo wa kututendea na kutupatia hata na zaidi na jinsi ambavyo tunamuomba yeye.
Amen.
Katika kiwango kile ambacho unaomba, katika lile tatizo ambalo uko nalo, wewe mtumainie Mwenyezi Mungu na umuombe kwamba akapate kukuonekania, na unapomwomba akapate kukuonekania, kwa hakika naye mwenyewe hachelewi, ataonekana kwa wakati wake na atakutendea zaidi ya vile unavyotarajia.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wimbo huo unasema kwamba simama imara uombe, kesha kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Simama imara uombe.
Amen.
Mtu anipatie hiyo wimbo. Najua kuna ya
Simama imara jilinde.
Eh? Haya.
Simama imara
Imara jilinde, kesho kila siku na imara, kesha kila siku uombe, uombe utasimama. Simama, simama imara, jilinde, neno lake Bwana imara, kesha kila siku muombe, uombe utasimama.
jilinde, Simama
Tena mabonde yatayeyuka, neno lake Bwana imara litasimama.
imara. Asante.
Simama, simama imara, jilinde, neno lake Bwana imara, kesha kila siku tuombe, utasimama.
Jilinde,
Asifiwe.
Amen.
Ninapomalizia, neno la Mwenyezi Mungu linasema usimame imara na kisha ukumbuke kujilinda na umutafute yeye. Unapomtafuta yeye usiku na mchana, ataonekana na atafanyika suluhu katika yale matatizo ambayo uko nayo.
Amen. Amen.
Hilo ni hakikisho na thibitisho la Mwenyezi Mungu ambaye anakupenda, ambaye anakujali na ambaye ni mwaminifu kwako.
Amen.
Bishop, karibu malizia.